Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo kila siku ama kila wakati tutakuwa tunaziposti kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Yes, bana ifahamike ya kwamba ligi kuu ya NBC inazidi kuendelea na siku ya leo kulikuwa na mchezo mmoja mzito, mchezo kabambe ambao umepigwa kule jijini Mwanza, mchezo ambao uliochezwa kati ya klabu ya Young African Wananchi dhidi ya Geita Gold. Mchezo huo uliweza kumalizika kwa matokeo ya goli 1-0, kwa maana kwamba klabu ya Yanga iliweza kupata goli moja na Geita Gold haijapata chochote. Goli pekee ambalo lilifungwa na klabu ya Yanga ni goli ambalo ni goli la penalty, liliweza kufungwa na Super Bem Bernard Morrison ambaye ndiye alikuwa mpigaji wa penalty hiyo, penalty ambayo ilisababishwa na kudaka ama kunawa kwa mchezaji wa amini beki wa Geita Gold, maana kwamba beki wa Geita Gold aliweza kugusa na mkono mpira ule kiasi kwamba refa akaamua yekwe penalty. Baada ya hapo mpaka zuka maneno mengi, kila mtu anaongea kwake kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Wapo watu ambao walikuwa wanaamini kwamba haikuwa penalty, klabu ya Yanga walikuwa wamebebwa, kwa maana kwamba mchezaji ambaye alikuwa amedaka ama amegusa kwa mkono mpira ule hakuwa ndani ya boksi, kwa maana kwamba refa amependelea ama refa amewabeba wananchi. Wapo watu wengine ambao na wenyewe wakasema kwamba no, ile ilikuwa penalty. Hawa ni wale watu ambao wanaitakia klabu ya Yanga mema kabisa. So baada ya hapo pakazuka na maneno mengi, na moja ya watu ambao walikuwa wameongea maneno tofauti ni Haji Sunday Manara, ambaye yeye binafsi hakuweza kuvumilia kitendo ambacho watu wanalaani, kitendo cha kusema kwamba ile haikuwa penalty. Haji Sunday Manara aliweza kuposti video ya picture ama video ya mchezo ambao ulichezwa na klabu ya Simba kwa miaka ya nyuma kidogo, ambapo klabu ya Simba na yenyewe ilipata penalty kama ile, kiasi kwamba mtu alikuwa hajashika, lakini refa akaweza kufunika, aliweza kuweka kati. Baada ya Haji Sunday Manara kuweza kuposti video ile, akaweza kuandika ujumbe mmoja mzito. Ndio kitu pekee ambacho kimesababisha sisi tuweze kukuletea taarifa hii, kile kitu ambacho Haji Sunday Manara amekizungumza baada ya watu kusema kwamba ile haikuwa penalty, klabu ya Yanga ilikuwa imebebwa. Maneno ambayo Haji Sunday Manara alikuwa ameambatanisha kwenye video ile ilikuwa ameandikwa kwamba wale wachambuzi wadaka sadaka za bicha unabe na wenye njaa za mjini, hii si mlisema ni makosa kibinadamu? Hata nyie wakifanyiwa timu lenu la manyonyo mnakuwa kimya kama mtu aliyejinyea ukweni, mnasubiria Yanga tu. Tunakwenda kushinda ubingwa wa 29, hakuna mdudu yeyote anayeweza kuizuia Yanga ili kushindwa ubingwa. Zinashindwa timu itakuwa mchambuzi ambao kula yao yenyewe hadi wakashinde ofisini kwa viongozi wa manyonyo wapige mizinga. Sasa nijibuni, hiyo ilikuwa penati? Si yule mmoja anayetoka kwenye mikoroshi alisema waamuzi nao ni watu na makosa hufanya watu. Kiherehere cha leo ni cha nini hadi yangaike na unbeaten yetu? Pumbavu. Huyo ni Haji Sunday Manara, kitu ambacho alikuwa anamaanisha kwamba klabu ya Simba na wenyewe walishawahi kukutwa na tukio kama lile ambalo mchezaji yeye alikuwa ameshika nje ya boksi, lakini refa akafunika kusema ni penati. Kwa maana kwamba baada ya pale washabiki wa Simba wakasema kwamba refa ni binadamu, kwa maana kwamba binadamu hajakamilika. Kwa hiyo refa aliona kwamba ni penati na akaita kati, lakini haikuwa penati. Lakini kwa leo tukio limeweza kukuta Young African, lakini watu wanalalamika, wanasema Young African wamependelewa. Kwa hiyo Haji Sunday Manara alikuwa anajaribu kuwauliza kwamba inakuwaje kwetu sisi mnasema kwamba ni penati, la kwenu haikuwa penati. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara, alikuwa akizungumza kile kitu ambacho kwa upande wake anahisi ni sahihi. Na baadaye Haji Sunday Manara aliweza kuposti video nyingine ambayo ilikuwa inaonyesha ni mchezo wa ligi kuu, mchezo ambao ulipigwa kati ya klabu ya Simba dhidi ya Geita Gold kwa msimu uliopita, mchezo ambao unaonyesha kwamba kulikuwa kuna mpira ambao umepigwa, alafu mchezaji wa Geita Gold aliweza kupiga free header na kuweza kuingia kimiani. Amini kwamba mtangazaji aliita kwamba Ni goli, lakini mwamuzi baadaye akasema si goli, badala yake ni kuna makosa ambayo yalikuwa yamefanyika. Kwa maana kwamba Haji Sunday Manara alijaribu kuainisha ama alijaribu kufananisha matukio ambayo Yanga leo imewakuta na Simba nao ilishawahi kuyakuta, kwa maana kwamba hii ni mara pili mfululizo kwa timu ya Simba imewakuta wakaweza kubebwa kwa jinsi anavyomaanisha Haji Sunday Manara kwamba klabu ya Simba ilikuwa imebebwa, lakini kwa sasa Yanga imebebwa, lakini maneno yanakuwa mengi. Baada ya pale Haji Sunday Manara aliweza kuandika ujumbe mwingine mzito ambao ulikuwa umeweza kubeba video hile. Yeye alisema kwamba Gary Neville, John Barnes, Alan Shearer, Michael Owen, Rio Ferdinand na hata Mwafrika mwenzetu JJ Okocha ni wachambuzi wakubwa wa football na hawana kubalance na kuiponda timu moja tu ikikosea au kupata flavor fulani, wala kusifia timu nyingine kila siku hata inapostahili hizo sifa. Unajua kwa nini? Hawana njaa hao na hawana mikataba mikubwa ya kibiashara inayowaingizia mamilioni ya paundi za Kimarekani. Hawashindi maofisini kwa watu kuombaomba ili waje kusifu timu yao na kuponda Yanga. Ni kama Bugatti tu ambaye pamoja na kufungiwa anaendelea kula za madafu yetu kutokana na mikataba inayotokana na brandi yake kubwa. Alhamdulillah. Na sitangazi product za mipunyeto mimi Gastal Diola. Ha ha ha. Wachambuzi wetu wengi wao ni nzala na watu wenye choyo na chuki inayotokana na njaa kubwa kichwani na mifukoni. Hebu tuambieni hili goli la Mpole lililokataliwa walisemaje huko kwenu? Hakuna shaka penalty ya leo ina utata. Sawa, wakosoe, lakini mbona timu inawapa sadaka inanufaika sana kupewa penalty na wapinzani kukataliwa magoli wanakaa kimya? Hapa Haji Sunday Manara alikuwa anamaanisha kwamba kweli siku ya leo klabu ya Yanga ilikuwa imebebwa, kwa maana kwamba waligiwa penalti lakini hakustahili kugiwa penalti. Lakini mbona ya Yanga tu ndio yanaonekana, lakini klabu ya Simba haionekani? Yeye kama yeye Haji Sunday Manara alikuwa anajaribu kutaka kuuliza kwa watu kwamba kinachofanyika kwa upande wa Yanga peke yake huu ni uonevu. Balance lazima ifanyike kwamba unapoamua kuipendelea klabu hii na nyingine inatakiwa ipendelee. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara. Wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini ambalo unahisi kwamba unaweza ukashare na sisi? Unaamini kwamba ile ilikuwa penalty ama klabu ya Yanga ilikuwa imebebwa? Fanya kama unatuangushia comment yako kwa chini hapo ukiongea lolote kuhusiana na mchezo mzima kama ulibahatika kuona ama kuhusiana na penalty ambayo klabu ya Yanga ilikuwa wamepewa. Unaamini kwamba ile ilikuwa penalty ama haikuwa penalty? Angusha maoni yako kwenye chini hapo kwenye video yetu, alafu tutapita nayo. Mwisho kabisa tu nikukumbushe, kama ulitazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.